Labda hebu tuifanye kama task. Waje.
Okay, let's say ni star gani ambaye sasa hivi wa kike upo tayari wewe kumsaidia kinamna yote ile?
Asilimia kubwa sasa hivi anayehangaika na anaweka hilo bayana ni Wema. Anahangaika sana kuhusiana na mtoto. Kwa hiyo yawezekana hajapata fursa ya kukutana na vidume vinavyoweza kufanya hiyo kazi vizuri. Umeona? Anaweza kasingizia madawa, sijui madaktari, lakini ana uhakika na aliyokuwa nao. Ajaribu aone.
Kwa hiyo sasa hivi uko tayari kabisa yani kwake.
Ile itakuwa ni task maalum na nafikiri nitaifanya kwa bidii, yani ndani ya muda mfupi kama.
Noma sana. Tumeingia mjini by the way, usumbufu wowote kutoka kwa wanawake wengine na vitu nyingine kama hizi hapo?
Okay, yani kusema kweli changamoto niliyokuwa nayo kubwa sana sio kwa wanawake. Kwa sababu unajua kama mwanaume kusumbuliwa kidogo na wanawake ni kitu cha kawaida. Ila kuna watu ambao sasa sijui ni waite wanawake, sijui ni waite wanaume. Watu waache kidogo. Hilo ndo naweza nikasema.
Okay, la mwisho ambalo sijakuuliza natamani kusema.
Okay, natamani sana watu waelewe kwamba haya maisha nayoyaishi siigizi, ni maisha yangu, na enjoy kuyaishi na siwezi kuishi maisha ambayo wao wanataka niyaishi, sawa. Ukiniona wewe mimi nakosea, lakini kumbuka sifanyi kwa faida yangu. Nafanya kwa faida yangu. Kwa hiyo nafanya kwa sababu mimi napata faida, sawa. Nimeamua kuishi na Jike Shupa sio kwa sababu ya kukufurahisha wewe. Yawezekana ana historia yake huko nyuma alishafanya hili na lile, lakini ndo yale yale. Unajua katika hali ya kuhangaika kutafuta sehemu ya kukaa utulie, lazima kuna vitu vingi uvipitie, sawa. Kwa hiyo yawezekana mimi nikawa nimekuja kama malaika ambaye anaweza kumfanya Jike Shupa atulie, abadilike, si hivyo vituko vyote alivyokuwa anavifanya. Vingine anafanya kwa sababu ya njaa. Si tunaelewana? Kwa hiyo kama anapata sehemu anakula, anashiba, analipa kodi, ananunua nyumba, ananunua gari, anaweza kaacha. Sasa watu wasijaji historia ya nyuma. Hebu tuangalie hapa katikati tunaishi vipi, sawa? Na mimi naamini katika kutekeleza wajibu wangu, sawa? Nitaperform function zangu zote kama mwanaume, sawa? Alafu tuangalie baada ya hapo atafanya nini. Basi kama watamhukumu, wamhukumu kwa makosa yake, sio kwa sababu ya mapungufu ambayo anayakosa katika maisha. Wako watu wengi wanatenda dhambi na vitu kibao kwa sababu sio kwa sababu wanapenda, ila ni kwamba hawana pa kushika. Wapo wanawake hata kujiuza wanajiuza kwa sababu pengine anadaiwa kodi hawezi kulipa, sawa? Inabidi atafute mwanaume hata ambaye alikuwa hana hisia naye ili mradi apate nini? Kipato. Sasa mwanamke kama huyo utamsema huyu anajiuza, and then akimpata mwanaume ambaye ametulia, anajitambua, anaweza akamhudumia, huyo mwanamke hawezi kuwa tena hivyo. Kwa hiyo naomba Watanzania waelewe pia kuna wanawake wanaforsiwa kufanya vitu ambavyo ni kwa sababu tu ya maisha, njaa na shida zingine za maisha. Lakini wakipata nafasi ya watu wa kutulia nao wanatulia. Wanaume wa zamani wa Jike Shupa hawamsumbui kwa sababu ya kitu kimoja. Once mimi nilivyoanza mahusiano naye, ni hatua mojawapo ya kufanya yeye afili kuwa na maisha mengine tofauti. Kisha kama nilivyosema awali, nikawa naangalia kama fulani anamsumbua, kwa nini ana connect naye? Maana yake kuna kitu anakihitaji kwa yule. Then mimi na okay, kwa yule unafuata nini? Nilikuwa na biashara naye na okay, unaingiza shilingi ngapi? Hii hapa. Fanya, usimtegemee tena yule. Sawa. Kwa kama alikuwa anatumia kinjia ile imekufa. Sasa hivi ana usafiri wake, ana drive mwenyewe, ana nyumba, hategemei kulipa kodi tena. Ana biashara zake zinaanza na zingine watu wataziona. Hana haja ya kuhangaika. Yaani kwanza watu wanatakiwa waelewe kama mtu alikuwa anatafuta fursa ya kulelewa na Jike Shupa, yaani tuseme hilo dirisha au mlango umefungwa kwa sababu kwanza kwangu anapata anachokitaka, yaani nazungumzia mahitaji yote ya kibinadamu. Lakini pili, kazi yangu, kama unataka kushindana na mimi kafanya mazoezi mwaka mzima.
Subiri sana.
Tunapiga kazi. Tunapiga kazi. Yaani nahakikisha kwamba nafika kule ambako hata yeye mwenyewe alikuwa hafikiri kufika. Kwa hiyo lazima Ya, kama nilivyosema, lazima atulie kwa sababu kila anachokitaka anakipata. Unajua mwanzo alikuwa anahangaika huku na kule kwa sababu vitu vingine ni kutafuta riziki. Umeona bana, lakini sasa hivi riziki ipo. Umeona bana, hana njaa, hana shida ya kimapenzi. Ahangaike na nini? Hana tatizo lolote.
Mr. Gossiper behind the MSC, nafikiri kila kitu kiko on point sana, tumetisha. Hope pia umeenjoy interview na mshikaji huyu hapa ambaye anaitwa Mr. Benny, ama unaweza kumuita Benny, unakuwa umetisha sana. Enjoy.